Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujum ar-rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na uzima hai tukahudhuria msikitini kwa saa hii na kuipata swala hii ya jamaa nyuma ya imamu. Lakini vile vile mimi sina budi kutoa shukurani za pekee kwa qaimu imam na katibu wake kunipa huu mwaliko kuja kushiriki nanyi katika darasa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile niwashukuru waumini ambao kwamba mmechukua fursa hii kuweza kukaa hapa na kupoteza na kutenga muda wenu. Sisi viongozi wa juu kidogo katika hii wilaya hatupendelei kuzunguka zunguka kwenye misikiti hii na kusema sema kila mara, kwa sababu mara nyingi sisi tumeonekana ni watu wa migogoro, twatengeneza migogoro. Sasa tukiingia ingia humu, basi wenye fikra chache wanaweza akasema leo tunahitaji hii, tunahitaji tuwe maimamu humu, wakati kumbe makusudi yetu sisi hatuko kwenye hilo. Sisi kazi yetu ni kusomesha. Miaka takriban 30 kazi yetu ni kufundisha na kutoa vijana waeneze Uislamu katika mikoa mbalimbali, na wala hatuna haja ya kugombea mambo ya uimamu, kwa sababu tunaona uimamu ni sehemu moja ndogo katika Uislamu.
Naam, naam, naam.
Sana sana ni kwenda kuchukua majukumu mengi ya kwenda kuulizwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, nimeshukuru sana kwa waumini wa msikiti huu kupata hamu kuja kushiriki katika vipindi ambavyo kwamba vinaendeshwa katika misikiti yote duniani sasa kwa sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi huko tuliko tunaendesha hivi vitu. Mimi leo nataka nizungumze kitu kimoja au vitu viwili tu, sipoteze muda wenu kwa sababu hapa ni mjini, watu wanakula mbio. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapo ninapotaka kuzungumzia ni hii pointi ya mwisho, la'allakum tattaqun, kwamba enyi ambao mmeamini wote mnafahamu katika Qur'ani kuna khitabu mbalimbali. Allah huwa wakati fulani anazungumza na watu wote, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Wakati fulani Allah anazungumza na wanadamu, ewe mwanadamu, ni kitu gani kimekuhadaa ukamuacha bwana wako mtukufu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka au fa'addalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Hapa Allah anazungumza na watu wote, lakini kuna sehemu anazungumza na waumini. Sasa kila kimoja wanachuoni wamechambua, akizungumza na watu wote kinachofuatia ni kitu gani, na akizungumza na waumini kinachofuata ni jambo gani? Sasa kwa sababu tuko katika jambo la swaumu na swaumu amezungumza na waumini, ndugu zangu, katika Qur'ani ukiona Allah anasema ya ayyuhalladhina Basi ujue inayofuatia huko ni amri, ni amri ambayo inafaa kutekelezwa, tena amri nyeti au ni makatazo nyeti, ni mwiko mkubwa ambao Allah atauzungumza hapa. Kwa hiyo Allah anasema, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, makusudio la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika pepo haingii Muislamu tu, lazima asogee afike kwenye daraja la uchamungu. Na unaweza ukafa kwa sababu Uislamu tu na uchamungu ni vitu ambavyo ni bu'da al-mashriqaini, viko mbali sana. Unaweza ukafia kule kule kwenye Uislamu tu, hukusogea huku kwenye uumini, una hatari. Kuna mashaka makubwa ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema kama mlivyofaradhishiwa, kama walivyofaradhishiwa watu waliokuwa kabla yenu, lakini makusudio ya swaumu la'allakum tattaqun, ili msogee kwenye daraja la uchamungu sasa, ili muweze kuingia peponi, kwa sababu peponi anaingia mcha Mungu. Sasa ni nini uchamungu na mcha Mungu ni nani? Faida ya uchamungu ni nini? Hapo ndio ninapotaka kupaeleza kidogo, kesha nikupisheni. Mmoja katika maswahaba Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, maswahaba hawa walipoachwa na Mtume Muhammad, mwalimu wao ni mmoja, lakini kama mnavyofahamu, mnaweza mkaenda darasani wakati mmoja, lakini ilmu ni riziki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila mmoja ana ufahamu wake na mnazidiana viwango vya kufahamu kutokana na namna gani Allah amemruzuku mtu akili, kwa sababu si kwamba akili nao ni riziki, wanaruzukiwa watu tofauti tofauti kama tunavyoruzukiwa mali. Kwa maswahaba nao hivyo hivyo wakiwa mbele ya Mtume, lakini wanazidiana. Sayyidina Umar anamuuliza sahaba anaitwa Kaab, akamwambia ya Kaabu, akhbirni ani taqwa, ewe Kaabi, nakuomba unipe habari, unifundishe na unikumbushe ni nini hii takwa ambayo ameitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wakifunga wanapata hicho kitu. Kaab anaulizwa na sahaba mkubwa katika wale maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza jawabu, lilikuwa ni jawabu lakini ni swali. Akamwambia, awala salakta tariqa dhata shaukin, kwamba ewe Sayyidina Umar, hivi katika uhai wako hujapata kusafiri ukatembea katika njia zenye uchochoro, njia za uchochoro zenye miba? Akamwambia, bala, kwa nini? Nimetembea sana njia zetu kama unavyozijua wakati ule bado hakuja kuwa na teknolojia nyingi. Akamwambia njia zetu ni kama unavyoziona, mimi kutwa nasafiri katika njia hizo. Akamwambia, ma faalta, ni kitu gani umefanya ukipita kwenye ulipopita kwenye zile njia ambazo ni finyo, zina miba, zina mabonde, zina milima, zina mawe? Akamwambia, hadhartu wa shammartu wa jitahadtu, nilipopita kwenye njia za uchochoro nimechukua tahadhari kubwa kabisa. Mahali ambapo kuna mwiba umefetama nimeinama, mahali ambapo palikuwa pana bonde nimeruka, mahali ambapo pana jiwe nimelikwepa, mahali ambapo pana mporomoko, pana mfereji nimeruka. Akamwambia, wakadhalika taqwa.
Allah. Allah.
Akamwambia, basi kama hivyo ulivyofanya, basi huo ndio ucha Mungu, ndio unatakiwa uishi namna hiyo. Kwa hiyo ucha Mungu maana yake ni kukaa tahadhari, ni kukaa na tahadhari, kuchukua tahadhari ya hali ya juu, kuhakikisha unakwepa yale yote aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Ukiona jambo hili ukilitazama itakuletea maasi, unainama.
Ukiona mkono wako hiki unachotaka kukishika ni kitu cha haramu, unaurudisha. Ukiona wataka kusema kitu unaangalia, je, hiki kitu namna gani? Basi unazuia mdomo wako, kwa sababu hayo ukiepuka hayo, hiyo ndiyo takwa yenyewe, na hayo ukiendea ndiyo tayari unakosa takwa na unakwenda kwenye dhambi. Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
katika kueleza ili kuilinda swaumu, kwa sababu ndugu zangu, nataka nikuambieni, kulinda pesa zisiibiwe au kulinda pesa zisianguke ni kwepesi zaidi kuliko kuilinda saumu isiharibike.
Mashaallah.
Allahu Akbar. Kulinda pesa, kulinda mali isije ikakupotea au isije ikaibiwa ni kwepesi kuliko kulinda thawabu ambazo umeshazipata, ni kugumu sana. Kuna uwezekano ukaswali hapa na ukafunga, lakini unatoka mpaka unafika dukani kwako, thawabu huna hata moja, zote zimeibiwa.
La ilaha illallah.
Allah.
Kwa hiyo ndio maana Mtume Muhammad akasema, khamsatun yufattirna saima ay yudhhibna ajrahu.
Sallallahu alaihi
Hapa mtu alikuwa anafundisha darsa, mambo matano yanamfunguza mwenye kufunga, kwa maana anafasiri mwenyewe, sio kwamba kafungua, hapana. Saumu anayo, isipokuwa yudhihibna ajrahu, yanaondosha malipo ya kufunga. Kwa hiyo atabaki kwamba yeye ana saumu ile ya njaa, ya maana ya lugha kwamba kajizuia, lakini hana thawabu,
wasallam.
kwa sababu kinachomfunguza mtu kwamba hana saumu kabisa ni ile kula na kunywa na kujamii, lakini vitu vingine kama kusengenya, kutazama haramu, ukateta, ukasikiliza utesi, vitu hivi ndivyo alivyozungumza Mtume kwamba hivi vyamfunguza aliyefunga, lakini sio kwa maana kafungua kabisa, bali saumu anayo ila haina thawabu.
Wallahi
Allahu akbar.
Kwenye hadithi nyingine akaeleza ni watu wangapi ambao wamefunga, laisa lahu min siyamihi illa aljui wal atash. Mara ngapi watu wanafunga, lakini mtu huyo hana katika saumu yake isipokuwa kukaa na kiu na njaa tu. Kwa hiyo Mtume anakataza mambo matano sasa haya: annamima, kufitini, walghiba, na kusengenya, wanadharu bishahawa, na kutazama kwa matamanio. Wasikia bwana? Kwa hiyo haya sasa ukijiepusha nao ndio unatengeneza takwa, unatengeneza ucha Mungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faida za ucha Mungu, mtu anapokuwa mcha Mungu mambo yote kwenye dunia kwake ni mepesi.
Mashaallah.
Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
yahtasib.
Katika jumla ya matunda sasa, ukishakuwa mcha Mungu, kuna vitu Allah anakupa free of charge, hata kama hukupata tabu sana vya kuvitengeneza hivyo, Allah anakupa tu. La kwanza anaeleza matunda ya kwamba mtu akishakuwa mcha Mungu, waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhrajan, anamfanyia matokeo kwenye mambo yake. Lakini jengine, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, anamruzuku katika upande asiyoudhania. Ukiona kwenye kuchumba unapata tabu kubwa sana, yaani wewe kupata 500 ni kazi kubwa, kuna kitu huku umekikosa huku. Naam, nazungumza sana Sheikh Bakari, njaa yote hii watu mashekhe tumewafuga watoto mule karibuni 50, watu makundi yanakuja wanasema wanakulaje hawa? Masha Allah. Safari moja ananijia mtu mmoja akatazungumza, asikia kuna zogo huko nje, anambia kuna ugomvi gani? Anambia toka ukaangalie, kwa nakuta watoto wamekaa fora wanagombea ugali. Mashaallah. Anakuja analia, kuna nini? Anasema vile wale wote wanakula, inakuwaje? Wallahi ndugu zangu, matunda ya takwa ni makubwa sana.
Allah, ya Allah,
Kwa ndugu zangu, hapa tukimbilie kwenye uchamungu, na uchamungu unatafutwa. Uchamungu unachumwa kama vile mali inavyochumwa. Na kuna hatari, mtu anaweza akawa ni msomi mkubwa, lakini Allah akamuondoshea uchamungu.
Mashaallah, mashaallah.
Na ndiyo maana kuna vitu lazima uombe msaada wa Mungu, kumtaja Mungu mpaka Mungu akujalie uombe msaada wake, kufanya ibada mpaka uombe msaada wake, kumshukuru Mungu mpaka uombe msaada wa Mungu. Bila hivyo unaweza ukawa wewe na hivi vitu unakufa, Mungu hakujalii. Ndiyo maana Mtume Muhammad anamwambia sahaba wake mmoja, la tada'anna dubura kulli salatin, usiache ewe sahaba wangu baada ya kila swala maneno hayo, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie juu ya kukutaja wewe, yaani kule kukutaja wewe kila wakati unipe msaada nikumbuke kukutaja.
sallallahu ibadatika.
Washukurika pia vile vile unipe msaada nikumbuke wewe kukushukuru, kusema alhamdulillah, hilo pia nataka msaada wako. Lakini wa husni ibadati, na uzuri wa ibada, Mwenyezi Mungu unisaidie nifanye ibada. Kwa nini Mtume amfundishe yule sahaba? Tunapata darsa kwamba ukiona wewe katika ulimi wako wapata uzito wa kumtaja Mungu, hukupata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah,
Ukiona mtu wambembeleza mtu asali afanye ibada lakini hataki, hakupata msaada wa Mwenyezi Mungu katika kufanya ibada. Ukiona mtu hamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba hakupata msaada wa kumuonyesha kwamba Mungu anafaa kushukuriwa. Kwa hapa tunapata darsa kwamba kila kitu mpaka upate msaada. Ndugu zangu, kuna ibada hata kusema Allahumma salli ala Muhammad, kumswalia Mtume, tuseme wote Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
Unaona ni jambo dogo hilo, ni jambo kubwa sana. Mtu muovu hawezi kumswalia Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi
Mtu mshirikina hawezi kumswalia Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi
Mtu mwenye kula riba sana ikawa ndio kazi yake, hawezi kufanya kazi ya kudumu kumswalia Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi
Kwa nini? Namalizia hapo kisha niruhusu niombe ruksa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza alishasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu wa sallimu taslima.
wasallam taslima
Mwenyezi Mungu na malaika wake wanafanya kazi ya kumtakia rehema Mtume. Enyi mlioamini mtakieni rehema Mtume, amri hiyo. Lakini Mtume akaja kusema man salla alayya salatan sallallahu biha ashra, mwenye kuniswalia mimi Mtume mara moja tu, Mwenyezi Mungu anamtakia rehema mara 10. Hadithi sahihi. Wa man salla alayya ashran, mwenye kunitakia rehema mimi mara 10, sallallahu biha mia, Mwenyezi Mungu anamtakia rehema mara 100. Ikaendelea mpaka mwisho. Sasa wanachuoni wa kisasa, mmoja anaitwa Ahmad al-Buswili, sio Buswili yule, Ahmad al-Buswili. Huyu ni khiriji al-Azhar al-Sharif ambaye mpaka sasa yupo duniani, ambaye kwamba ni adoktor, amefasiri aya hii na hadithi hii ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi
Anasema inna Allaha la yusalli ala shaqiyin, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumtakia rehema mtu muovu. Maneno ya Mtume anasema mwenye kuniswalia mara moja, Mungu naye anamtakia rehema mara 10. Sasa Mungu hivi awe hana akili, yani Mungu ya kujua kwamba huyu hafaa. Ukiona wewe kwenye mdomo wako kumekuwa kwepesi kusema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, fa'lam annaka mina suadai, fahamu kwamba wewe ni katika watu wema. Anasema tena uchunguzi tuliofanya tumewaona mudminul khamri la yudminu ala salati ala nabi, mtu anayedumu kunywa pombe hawezi kudumu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kila kitu kumbe mpaka upate msaada. Usione tu kumswalia Mtume, wewe huwezi kutamka salatu ala nabii ukiwa ni muovu uliopindukia. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala huku kwenye Ramadhani, ukifungua huku kwenye Ramadhani, dua za mwisho za kufuturu, kuna dua za Allahumma aina lisiyamu, utusaidie juu ya kufunga, wabalighna fihi alqiyam, utufikishe kisimamo. Wasikia bwana. Kwa hiyo yale yote unaomba msaada. Sawa, unaomba msaada Mungu akusaidie juu ya jambo la ibada. Ndugu zangu, ya kuzungumza yako mengi, lakini nashukuru kwa kunisikiliza kwa machache haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.
Alaikum salam.